Bila shaka kila mtu hupenda awe na afya bora ya kinywa na meno, kwani inahusiana moja kwa moja na afya yako kwa ujumla. Hata hivyo, kabla ya utaalamu wa kisasa wa meno, watu wengi zaidi walipoteza meno na wengine walijificha sura zao kutokana na meno kuharibika au kuwa na mpangilio mbaya. Hata hivyo, watu wengi hawatilii maanani suala hili la afya ya meno, licha ya kuwa ni kiungo muhimu sana mwilini. Mwandishi wetu wa Nairobi, Hubba Abdi, anaripoti ifuatayo.
Daktari wa meno Salome Ireri anasema Wakenya wengi hawana mazoea ya kwenda kusafisha na kuangalia afya ya meno yao mpaka pale tu wanapopatwa na matatizo.
Vile tumezoea kwenda hospitali, mtu akipata sana sana wakati ako na shida, amelala akiumwa na meno, ama anajaribu kuuma kitu, ama akipiga mswaki, meno inatoka damu. Saa hiyo ndio italeta mtu kwa daktari. Lakini kuko na wengine kidogo wenye wameelewa.
Lakini je, nini siri ya kuwa na meno yenye afya na kupendeza?
Kupigia mswaki mara mbili kwa siku, sio lazima mtu apige mara tatu, ukimaliza kula asubuhi na kama kitu ya mwisho ile yenye amekula. Ukishamaliza kula jioni unapiga mswaki, alafu pia kuchunga zile vitu zenye zinaharibu meno. Sana sana hata wakati mtu ako mchanga, hata watoto wadogo, hata watu tuseme watu wa kiasi, ile umri kiasi, middle age. Hawa ndio pia wanahitaji, wanapenda vitu sukari sukari, masoda, cakes, biscuit, zile vitu zenye zinaharibu mtu awe anajua ni gani ndio azikule kwa kupima.
Na ni mambo gani basi yanapaswa kuzingatiwa pale unaponunua dawa ya kupiga mswaki?
Dawa ile tunahitaji kama nchi hii kwenye tuko na mzigo kubwa, watu wengi sana wako na mashimo, ni hakikisha hiyo dawa iko na kitu inaitwa fluoride. Ni madini yenye inatumikanga kuzuia, kusaidia meno iwe ngumu kiasi na kuzuia pia hata hiyo uchafu mwingi inakaanga kwa mdomo upungue.
Daktari Salome anasema kwenda kwa daktari mara kwa mara kunasaidia sana kufanya meno yako kuwa bora na salama.